Action.
Ndugu wapenzi wafugaji wa samaki, ninaitwa Mr. Makemba. Mimi ni mtaalamu wa samaki. Huduma nazotoa ni kama vile kuwatembelea wadau na kuwashauri ndani na nje ya nchi. Nishaenda Uganda na maeneo mengine mbalimbali. Kwa hiyo katika huduma zetu kama hivyo kwa washauri wakulima, lakini pia tunajaribu kuandaa quotation za miradi kwamba ile maandiko, lakini pia tukisha kuandalia, kama unahitaji tukujengea bwawa samaki, naweza tukakujengea au kuja kukusimamia kwenye uchimbaji wa mabwawa kama haya. Lakini pia sisi tunazalisha vifaranga samaki na kadhalika. Kwa hiyo leo hii nipo maeneo, hili bwawa lipo maeneo ya Kisemvule, na hapa mkulima alikuwa anachimba mchanga, lakini baada ya kuchimba mchanga akutana na maji kule chini. Kwa hiyo sasa akaniita nije nimshauri kwamba je, anawezaje kutumia eneo hili kwa ajili ya kufuga samaki. Nikamwambia bwana, hapa tuite excavator ije ichimbe vizuri katika design ambayo inayotakiwa. Baada hapo sasa maji yakijaa tuweke samaki. Na tukafanya hivyo, na sasa kama mnavyoona bwawa limejaa vizuri, na hizi ni mwezi wa 12, lakini maji hayakauki, ni maji yapo muda mrefu. Kwa hiyo mradi huu ni mradi endelevu kwa watu wa Kisemvule. Baada ya miezi 6, amini mwezi wa pili, tunatarajia kuanza kuvuna samaki hawa aina sato. Ni samaki ambao wanaozaliana, lina ukubwa usiopungua humu unaweza kuweka samaki zaidi ya 100,000, lakini sisi tuweka samaki wanaozaliana wachache kama 6,000 tu, ili sasa watakaozalisha basi waendelee kuendeleza hichi kizazi. Kwa hiyo sasa maneno haya nisikumalizie, na itupia kamera hii kwa mwenyeji wangu ajitambulishe anaitwa nani na anawaambia nini nyinyi wa Tanzania ambao mnataka kufuga samaki. Karibu sana. Jitambulishe unaitwa nani, alafu maneno yako tu mawili matatu juu ya mradi wa samaki juu ya Tanzania.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Dutch Daniel.
Sogea.
Mimi ndio mfugaji wa samaki aina ya sato, na pia napenda kuwashauri wa Tanzania kwamba wawekeze katika uchumi wa bluu kwa sababu unaongeza maendeleo kwa Tanzania na pia unaleta kipato cha kusaidia maisha yako ya kawaida.
Angalia kamera. Naam.
Nilianza kwa kuchimba mchanga, lakini baada ya kupata ushauri wa wataalamu hapa, kama unavyoona sasa hivi kwa mwezi wa pili tunaelekea katika mavuno yetu ya sato. Napenda tu kuwashauri wa Tanzania tuwekeze katika uchumi wa bluu.
Wa blue.
Asante sana.
Basi ndugu mpenzi mfuatiliaji wa ufugaji wa samaki, ukisikia Makemba amefika site basi ujue hakuna ambacho kinaharibika. Naweza nikakushauri kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikiripoti kutoka hapa Kisemvule, ni mimi mtaalamu wa samaki Bwana Makemba. Asante.